Na kama pesa ambayo inaingia ndio pesa ambayo inatoka, miaka nenda rudi, utakuwa unashika pesa lakini hauna mafanikio, hauna miradi. Kwa sababu gani? Pesa ambayo inaingia ndio pesa ambayo inatoka. Kanuni ya fedha, ili uweze kufanikiwa kiuchumi ni lazima pesa ambayo unaipata uitunze. Wala jambo la kwanza, ni lazima utengeneze tabia ya kutunza pesa. Ukishatunza pesa ni lazima uizalishe. Ndio tumezalisha kwenye biashara, tumezalisha kwenye miradi kama ya ufugaji wa kuku, labda utanunua mashine ya kutengeneza ice cream, labda utanunua mashine ya kufyatua matofali kwa vile wewe ni mama umekaa pale unakuwa unasimamia tu vijana wa kufyatua matofali, au utanunua mashine labda ya kufyeka huko kwenye eneo ambalo watu wengi wanahitaji kufyeka. Hiyo ndio miradi. Lazima utunze pesa. Ukishatunza pesa uweze kuizalisha. Ukishaanza kuizalisha, baada ya hapo ndio watu tunatumia. Sasa watu wengi pesa ambayo unaipata ndio ambayo unaitumia. Na wakina mama wengi wanafanya hivyo. Kila pesa ambayo anaipata ndio pesa ambayo anaitumia. Matokeo yake miaka nenda rudi hakuna maendeleo ambayo unayafanya. Kuna kina mama wanatolea mifano kule nyumbani. Unakuta tangu huko primary unamwona mama na cherehani yake yuko pale nje kwenye kibaraza anashona. Umemaliza, umeanza shule ya msingi, umeenda sekondari, umeenda advance, umeenda chuo kikuu, sasa hivi unafanya kazi huko pale pale nje anashonaga nguo. Na hata ukipeleka nguo yako leo akakwambia ufanye Ijumaa, Ijumaa nashangaa haijaisha, ana nguo nyingine zimejaa hivi. Lakini unashangaa na maendeleo yuko pale tu kwenye kibaraza. Anapata hela, lakini pesa yote ambayo inaingia ndio pesa ambayo inafanyaje? Inatoka. Ili uweze kuwa na mafanikio ni lazima pesa ambayo unaipata ujifunze namna ya kufanyaje, ya kuizalisha.